Pasipokujua. Alivalishwa vazi, alivalishwa nguo chafu kama Yoshua. Ndio anaonekana katika ulimwengu wa roho. Ndio Biblia inasema ana malaika wa Bwana anasema mvueni, anaagiza avuliwe. Kuna mavazi mengine unaweza ukayavua, lakini kuna mengine lazima upate msaada wa kuvuliwa. Mnanisikia ninachoongea wapendwa? Kuna mavazi mengine unaweza ukayavua, lakini kuna mengine lazima upate msaada wa kuvuliwa. Malaika wa Bwana akamvua yale mavazi, halafu akaagiza avikwe mavazi meupe. Tunatakiwa kuwa na mavazi meupe katika ulimwengu wa roho, na vazi mojawapo jeupe ni vazi la wokovu, vazi la utakatifu. Sasa leo unakuta watu wanatembea walishavalishwa mavazi. Ndiposa nikasema vua nguo uliyovalishwa. Anavalishwa, anakaa nayo maisha yake yote, yeye mafanikio asahau maisha yake yote yeye. Ha? Jamani, msilale, naomba mwamke. Saa 6 kasoro hii. Anavalishwa mavazi. Mwingine alishavalishwa vazi la kutokuolewa.